Sasa hivi sawa. Sasa hivi kuna ngoma mbili zinashindana. Kuna Kibango ya Lava Lava na Diamond, kuna Na Nusu ya Harmonize.
Hamna ngoma inayoshindana na nusu na Kibango. Ngoma inaitwa Kibango wewe. Kibango mpiga mkoloni au? Eti wewe Kibanga mpiga mkoloni. Hizo sote tushasoma shule hizo.
Kwa hiyo Na Nusu.
Hiyo nyimbo ni Kibanga mpiga mkoloni. Sema Kibanga mpiga mkoloni. Mimi nadhani mafanso washanielewa hapa. Hamna nyimbo inaitwa Kibango. Sawa? Nyimbo inaitwa Na Nusu, mwanamke na nusu. Maana sijui. Ndio maana Harmonize amesema na nusu. Hakuwapa kilo moja. Kilo moja ni mwanaume. Umeelewa? Hamna nyimbo inaitwa Kibango. Huyo Kibanga mpiga mkoloni. Tumeshasoma si kipindiko tu kwa shule. Sawa bana, hawafu mwenye nguvu. Sawa. Kama natuambia hivyo sawa, Kibanga mpiga mkoloni, lakini hamna nyimbo inaitwa Kibango. Hamna. Hamna nyimbo inaitwa Kibango. Mzungu hawezi kusikiza kitu Kibango. Kibango maana yake nini? Kibango maana yake nini?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, mwanamuziki Lava Lava ameachia ngoma inaitwa Kibango. Mtazamaji, kama mnavyoona hiyo hapo inaitwa Kibango. Ngoma hiyo bwana Lava Lava amemshirikisha mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa nikaona nifike hapa kwa meneja Dingano anipe maoni bwana, ameonaje ngoma hiyo ya Kibango Lava Lava fiti Diamond Platnumz? Karibu sana meneja Dingano, utie maoni yako, karibu.
Kibango
Wewe unaijua?
imetoka.
Wewe umesikiliza?
Sikiliza.
Wewe umesikiliza? Mimi ngoma ndo mkuja kuniambia kwamba jana kuna ngoma imetoka. Lazima niongee ukweli. Sijui niko busy. Sijui maisha ndo yananibana sasa hivi, sitaki kujua.
Uliona ngoma ya Kibango
Simu sinayo mimi. Hapa chini kuna wifi sasa hivi, huwezi kuweka bando na unaperuzi tu muda wote. Ningeona. Umeelewa sijui? Mimi najua tu na nusu tu. Ndio ninachokijua mimi. Na sio mimi tu, kia nikienda Instagram na nusu, nikienda YouTube na nusu, nikienda Twitter na nusu, nikienda BBM na nusu, ukienda FB mtandao wa watoto na nusu.
Na nusu kila kona.
Peke yake bado video. Mwamba tu amekoma komana gita gita lake anafana fana zarau zake kapita. Lazima tuongee ukweli. Sio unaelewa? Hata waungane timu mzima. Wameshaungana mara ngapi? Jembe liko mtu mmoja tu tunawagaragaza kila siku. Wameshaungana wote. Mpaka kuna mapozi wameungana mwe. Achukue kidogo ladha tofauti tofauti. Wapi? Umesoma sijui. Lakini mtoto na nusu tu. Tena ndo nadhani anakuja kuitoa dharau kwenye ratiba zake, si ndio?
Sasa hivi sawa. Sasa hivi kuna ngoma mbili zinashindana. Kuna Kibango ya Lava Lava na Diamond, kuna Na Nusu ya Harmonize.
Hamna ngoma inayoshindana na nusu na Kibango. Ngoma inaitwa Kibango wewe. Kibango mpiga mkoloni au? Eti wewe Kibanga mpiga mkoloni. Hizo sote tushasoma shule hizo.
Kwa hiyo Na Nusu
Hiyo nyimbo ni Kibanga mpiga mkoloni. Sema Kibanga mpiga mkoloni. Mimi nadhani mafanso washanielewa hapa. Hamna nyimbo inaitwa Kibango. Sawa? Nyimbo inaitwa Na Nusu, mwanamke na nusu. Maana sijui. Ndio maana Harmonize amesema na nusu. Hakuwapa kilo moja. Kilo moja ni mwanaume. Umeelewa? Hamna nyimbo inaitwa Kibango. Huyo Kibanga mpiga mkoloni. Tumeshasoma si kipindiko tu kwa shule. Sawa bana, hawafu mwenye nguvu. Sawa. Kama natuambia hivyo sawa, Kibanga mpiga mkoloni, lakini hamna nyimbo inaitwa Kibango. Hamna. Hamna nyimbo inaitwa Kibango. Mzungu hawezi kusikiza kitu Kibango. Kibango maana yake nini? Mzungu anajua bango. Bango la tano alilopigwa Simba lile, bango la hapa sijui nini, bango tunajua hivyo. Hamna kibango. Kibango maana yake ni kidogo kidogo. Mzungu anajua kibango kidogo kidogo. Hamna kibango.
Ngoma ndio limetoka.
Hamna nyimbo hapo bana. Nyimbo gani hiyo? Mimi kama mimi mwenyewe Dingano mtu mbadi hapa. Muda wote mzee mtandaoni. Sawa bana. Hiyo nyimbo mimi sijasikia. Nakwambia hivyo. Wewe ndio umekuja kuniambia bana Diamond na Lava Lava wametoa nyimbo. Kwani kitu kizuri baba sikinaiti yenyewe kwenye simu kama basi ikitafuta?
Watu wana
Mimi leo hii sikiza basi. Kitu kizuri kikitoka kwenye simu kabla hujaenda YouTube kusearch, chenye kinakuja juu hapa.
Kizuri.
Maana yake kinapitwa na watu wengi, kwenye Dingano kimkose kinaletwa huko. Lakini sio mpaka mimi nikisearch. A a. Buga la Kiss Daniel. Nigeria. Mimi sijasearch. Siku ya kwanza tu ngoma imepita masikioni, kwenye nywele, kwenye pua, kwenye midomo imeondoka. Wala haina haja kuisearch wala kwenda ku Google. Ukipita mtaani umesikia, kwenye bodaboda umesikia, kwenye pamtoni umesikia, kwenye mwendokasi umesikia, kwenye ndege umesikia, kwenye meli umesikia, kwenye fiber umesikia. Wewe umesikia nyimbo kutoka kwenu Kimara mpaka hapa. Muongo, usinijibu umeisikia. Umesikia wapi? Unasikia na nusu tu kila kukicha hapo mtaani. Lazima tuambiane ukweli.
Lava Lava
Unajua mwenyewe Ehe, Marioo juzi kati hapa katoa goma. Haki ya Mungu tena ile juzi. Baba.
Kuna matata.
Baba.
Kwa hiyo goma
Nisikilize kwanza. Hii mara ya tatu nakwambia. Mziki wa Bongo Flava unaendeshwa na Harmonize, Rayvanny na Marioo. Chukua hicho.
rudia.
Mziki wa Bongo Flava nimekuja kuamini sasa hivi unaendeshwa na Harmonize, Rayvanny na Marioo. Hivi unajua Marioo katikati hapa kama alisizi baada ya kutoa Away na Harmonize hapa katikati hapa. Sawa? Baba. Baba. Marioo ile ngoma kaotea. Alafu sasa nilishamwambia Marioo, huwezi kufanya vitu vitamu bila Chino Wanaman. Umeona nyimbo inavyoondoka ile? Promo Chino Wanaman yupo. Wanapiga show Chino yupo na supportiana. Umenisoma? Upepo Marioo kwa Chino. Chino sasa hivi ana upepo. Hivi unajua Chino anamiliki magari, Marioo hana. Ndio ujue kabisa maisha ni duara. Umeelewa? Mkata viuno sasa hivi ana V8. Ana Chino Wanaman, ana BM, DM, nini BM. Alafu hivyo kwa mikwala, Chino gari moja, Wanaman nyingine. Safi kabisa. Nyimbo hakuna matata, bonge la goma. Shout out Marioo, nimekupenda.
Kwa hiyo muziki wa Bongo Flava Tanzania
Umeshikwa na watu watatu tu. Hiyo watake wasitake, na kama wanakataa waje na fact.
namba 3 chafu hizo.
Wa kwanza Harmonize, wakatae wakubali. Wa pili Rayvanny, wa tatu Marioo. Imeisha hiyo. Leo ndo nimekubali kwamba mziki wa Tanzania au mziki wa Bongo Flava au Afrika Mashariki na Kati unaendeshwa na wasanii hao watatu. Hivi vikongwe hivi vimeshapepea hivi. Unaziona hizo? Hizo. Afa yote majeshi ya mtu mmoja haya. Hamna timu huku. Umeelewa?
Kuna utimu.
Kule wanaungana wako saba kule. Kama kuna movie moja hivi, sisi watoto saba hatutaki ujinga. Nini wanaita ile? Kuna movie moja kitambo, mastaa wako saba. Watoto wadogo wanapiga wanawapiga watu wazima. Kipindi hicho wanatudanganya danganya. Umeelewa sijui? Hizi. Alafu na picha moja asili picha watoto watatu.
Watu wanabisha hilo.
Yanga wamekataliwa goli na Mamelodi. Nyavu imeingia ndani, refa anakuambia sio goli. Sasa utashindaje kuacha Watanzania wapinge wanachokitaji?
Kwa hiyo wanamuziki.
Hawataki kukubali kwamba msanii wao sasa hivi kashapepea. Hiyo ndio shida. Umeelewa? Na kila siku baba mwana nyumba hataki kuamini kabisa watoto wake wajala na njaa jana. Sababu hataki dharau. Hata ingekuwa mimi. Yes. Kwa hiyo lazima hata wao hawawezi kukubali kwamba Mwambino kashapepea kwenye game. Maana yake hana raha tena. Hana chachu, hana ndimu, hana embe, hana chumvi, hana pilipili, hana kiungo chochote kile kwenye ladha Bongo Flava sasa hivi. Yaani sasa umepika chakula, afa kina ladha hiyo. Umpika chakula hamna chumvi, unakulaje? Kwa hiyo na inafika kipindi hayo maisha yapo. Si chumvi hauna, na kuna sehemu chumvi kweli una. Ushafika usiku ukitoka nje kuna wanyama, unakula chakula hicho hicho, maisha yanaendelea. Lakini lazima tuambiane ukweli. Diamond Platnumz anatakiwa ajitathmini sana huu mwaka. Focus yako watu hawaioni iko wapi?
Kwa hiyo sasa hivi, kwa hiyo Rayvanny
Lazima ajitathmini. Amke alikolala.
wa tuzo 5, mara tuzo 5 Kenya.
Alafu nataka turudi hapa. Wabongo unajua mara nyingi tunapenda vitu vya on air.
Yeah.
Nimeona zile tuzo na najaribu sana kuzitrendisha yeye kama yeye. Sijaona hata kwenye page zile maalum 5 10. Tunarudi kwanza kwenye point ya msingi huyu. Nimekuja kwenye page za udaku. Sijaona hata page moja ya udaku ambaye imepost zile tuzo.
Rayvanny.
Yes.
Pimbi kaposti.
Sasa Pimbi katika udaku hayupo. Unaelewa maana udaku? Page za udaku.
Peji kubwa 5.
Pimbi ni mtu wa fact, ni mtu wa kuongea ukweli. Page ya udaku ina uongo na ukweli. Sawa? Pimbi anaongea vitu kwa kunyooka. Maana yake anawafungua watu kama walikuwa wajui. Sawa? Sio mbaya, si bosi wake, mwanangu acha msupport. Lakini mwisho wa siku tunarudi kwenye fact. Zile tuzo za kipengele gani? Au share PTV. Lazima mafans tuambie ukweli.
Tuzo za Rayvanny kutoka Kenya.
Yes. Ndio.
Vipengere.
Unahusika na nini? Na zile tuzo alihusika na nani kwenye vipengele, kwenye kategori zao? Usicheke. Tuongee ukweli hapa. Mimi nadhani watu walikuwa naamini kabisa jamaa ndo watakuja kutuambia ukweli. Kategori gani Rayvanny ameshindanishwa nao wale watu wamepata tuzo 5? Tuzo tumeziona. Kategori gani?
Lazima Rayvanny kamfunika hata Harmonize ambaye alibeba tuzo Marekani.
Sawa, amemfunika Harmonize, amemfunika Diamond, amemfunika wasanii wote Tanzania. Sawa. Kategori zipi?
Hizi tuzo mmeshindanishwa na kina nani? Wa Kenya, Waganda, Wabongo? Oya, sikilizeni tuambieni kitu. Wasanii wetu wa Bongo Flava, wasanii wetu na waombeni, please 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 please. Mnavyosema mmebeba tuzo, hebu fafanueni.
Kwamba hii ya kwanza hii, maana Ya pili hii, Ya tatu
Tuzo ya hii hii hii. Tuzo hii hii hii. hii hii hii. Ya nne hii, ya tano hii. Baada ya hii ya tano uje kutufungua vile vile. Kategori hizo ulikuwa wewe na nani? Wasanii kutoka nchi gani? Sehemu gani? Hizo nyimbo ambazo mmeshindanishwa nazo ni Bongo Flava au Dance 4 au raga au hip hop au kitu gani? Hizi tuzo za Rayvanny kwangu mimi kama nimefungwa kitu fulani kizito kwenye shingo. Lakini tayari ameshatuletea tuzo. Harmonize ameenda Marekani amepata tuzo, tumeona watu walioshindana nao ikiwemo Diamond vile vile alikuwepo. Sawa? Na wametuambia tuzo hii namba 1 hii ni tuzo ya fulani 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 inahusika na kipengele hichi na hichi na hichi. Watu woyo tumeamini. Namba 2 hii hivi na hivi na hivi na hivi. Woyo. Namba 3 hii lazima watufafanue kwa sababu kuna watu wengine hawajui nini maana ya tuzo, au tuzo umeichukua kwenye kazi ipi, kwenye show gani? Au tuzo za heshima. Tuzo za heshima.
Bwana, leo nimeamua nipige story hapa na manager Dingano baada ya Lava Lava na mwanamuziki Diamond Platnumz kuachia ngoma yao hiyo, video hiyo. Nadhani wengi mmeona Diamond tangu jana anazungumza kwamba si nyimbo inazuiliwa hivi na hivi, mambo muziki si imefanyaje na nini. Kwa hiyo Lava Lava na Diamond wameachia ngoma inaitwa Kibango. Nikaona nije hapa kwa manager Dingano tuzungumze kidogo, nini mtizamo wake manager Dingano baada ya kuona Kibango, ngoma mpya Lava Lava ambaye alitamba mwaka jana na ngoma yake ya Tajiri, Tajiri akifa haozi nini na nini, lakini amekuja mwaka huu Lava Lava amekuja na ngoma ya Kibango, ndani mle yupo Diamond Platnumz bosi wake mzee wa Wezombi. Yuko mle ndani nini. Wengi mmeona na mmebahatika kutoa maoni, mme scroll down pale mmetoa maoni. Nikaona nije hapa kwa manager Dingano bwana, mzee wa fact, mzee wa kunyoosha. Nini maoni yake baada ya kuona Kibango, ngoma mpya mjini ambayo inashindana sasa hivi na ngoma ya Harmonize na nusu? Yeah.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.